Angalia, angalia. Unaona?
Pakubwa pakubwa, pakubwa.
Unaona? Kitambo yani. Yaani hapa kitambo.
Unajua asikuongopee mtu. Unajua kijana ukifanya vitu kama hivi, sio kila mtu anaweza akategemea. Hili jambo kubwa sana, jambo kubwa sana.
Unaona?
Mimi nakupongeza, nakupongeza sana.
Umeona?
Sasa hapa unatakiwa umalize, hapa unatakiwa umalize, pasikae hivi, pakikaa hivi panaboa.
Ya hapa bidi paishe. Umeona?
Unatakiwa umalize hapa
Ujue mpaka kufikia hapa nimepambana.
sana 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 sana, na nakupongeza katika hilo, yaani hilo nakupongeza kabisa sana, umepambana sana.
Nimepambana sana. Hisi kipindi kile nimewasaidia saidia wale watu wa mashariki kipindi wanabomolewa bomolewa, yule mwanangu Keivoi. Yule sio alikuwa anagombania mirasi.
Ndio.
Alafu yeye mambo yale hayaelewi hata kidogo. Mimi nikasimamia ile, mimi sina wanangu ana sheria kibao.
Ukasimamia, ndio.
Kwa baada ya kupata lile fungu ndo na mimi akanigaia kidogo.
Oh,
Na mimi pale pale nikasema hapa sifanyi starehe, sifanyi nini, nikajiwahi.
ndio, kando matofali, safi safi safi, jambo jema hili.
Nikajiwahi hapa nini chap, mambo akawa amenyooka.
Sasa hii ukweli kabisa, hii ni lazima unini, kuna baadhi ya maeneo ufumue, kama hapa, hii lazima ufumue,
Aisi muda hii mambo tena akawaeleweki.
lazima ufumue, lazima ufumue, au sio ufumue. Hapo unaweza ukaichapia vizuri, ukaitengenezea msingi mmoja, alafu juu ukapandishia nyingine, kwa sababu nyufa za chini zinakuja zinagonga kwenye msingi utako nini, msingi utakaotengeneza. Hii lazima uitengenezee msingi wa pili. Hii hapa iko sawa. Kwa hapo unataka mimi ni support nini?
Kweli. Hapa bwana blaza.
Au labda ni nini kikipatikana hapo unamaliza.
Wewe unaona kwa jinsi, kwa sababu hapa biko nipo paka kule.
Ndio.
Ipo paka.
Sasa hatuwezi tukasema hadi kule, yaani kusema hadi kule haiwezekani. Yaani hapa ni kitu ambacho wewe chepesi. Bwana, hapa nikipata kiasi fulani namaliza, au labda hapa mimi nikipata hivi na hivi na hivi, hapa mimi niko sawa. Ehe, ili mambo yasiwe mengi.
Kweli. Kweli, maana hapa bwana cha kwanza nitaka tujenge kichoo kwa pembeni ambacho iko kianze choo kusudi mafundi wakija wakiwa wanaendeleza hii kazi, mambo mengine huku yanaendelea, ambapo hata
Choo. Oh, wewe kuhusu fundi achana naye. Kuhusu fundi, fundi yupo. Fundi yupo. Fundi mimi nitamuelekeza, fundi nitamuelekeza cha kufanya.
fundi.
Yeye na timu yake. Fundi nitamuelekeza cha kufanya. Yaani lengo langu wewe uwe na kwako.
Basi hapa basi hapa sasa mimi ungenisaidia hata ningepata ya matofali.
Matofali. Matofali tuna nini? Matofali namna ya kupata ipo. Matofali. Si Sungo Block wale?
Ya.
Sungo Block Limited. Sungo wale wanauza matofali, Sungo wale wanauza tiles, Sungo wale wanauza masinki, Sungo wale wanauza makapeti. Kwa hiyo mimi naweza kuongea na Sungo ni yani mimi naongea na fundi. Aje angalie hapa pakoje, nikishaongea naye pakoje, panahitaji tofali ngapi?
Yaani mimi nataka unipe budget. Alafu
Sio bajeti. Mimi nataka nimalize yote. Yaani swala lisiwe bajeti. Namuita nini, namuita fundi. Anafanya tathmini yake yote.
Ndio.
Kulipea mpaka kutengeneza. Kwa sababu huku chini tunalipea afu juu tunatengeneza.
Yaani umeona alopiga hapa mwanzoni.
Ndio sasa mimi namuita fundi engineer.
Ndo.
Sio fundi tu kanjanja, engineer ambaye anasimamia.
Hawa wanangu pia walopiga mwanzoni.
Ndio maana nasemaje? Yaani mimi namuita fundi engineer ambaye mimi ndo najua nitamlipa vipi.
Huo utampa hela nyingi. Mimi umeona wanangu?
Achana, nisikilize sasa mimi. Mimi namuita fundi. Anaangalia palipokuwa na maboresho anaboresha, alafu anapandisha. Kuhusu tofali nampigia Sungo. Sungo si yuko Mvomero? Wale wanauza matofali, wanauza mchanga, wanauza kokoto, wanauza tiles. Kwa hiyo mimi namwambia Sungo tu, kwa muda huu letee tofali. Analetea. Kwa muda huu letee mchanga. Analeta.
Ila mimi kutaka afikie huko kwa sababu mimi wana nawajua wangefix.
Amna, usijali, wewe usijali. Na hata hapa nadhani hapa patakuwa na changamoto ya maji.
Maji.
Nitaongea na kina Mwakabi wachimbe.
Kisima.
Wale si wanachimba visima. Achimbe kabisa kisima ambacho kitakuwa kitakusaidia wewe hadi mbeleni. Sasa unajua nyumba inahitaji maji.
Basi hapa kwa sababu hapa soko zi nyingi tunaweka nondo na nini, ningepata hata ya nondo afu mimi
Hiyo issue ya mafundi. Hiyo issue ya mafundi. Hiyo issue ya mafundi. Kuhusu nondo. Nondo usijali, nondo iwe milimita 12, milimita 11, milimita 9, Sungo. Wale sio na kampuni kubwa.
Yaani mimi nataka ni fix kabisa kwa sababu
Ndio maana kwambia swala la kufix, ndio maana mimi nipo hapa. Wewe si unataka jambo lako liende? Mimi ndio maana nakwambia namleta fundi, fundi atafanya tathmini, akishafanya tathmini kuhusu tofali akiniambia Sungo. Mchanga Sungo, kokoto Sungo. Mimi watu nao, na hata ukihitaji bati Sungo anauza misumari pale, mimi kila kitu tunapata.
Basi.
Hapa tunamaliza kila kitu. Na hapa nitaongea na mwanangu mmoja, naongea na mwanangu mmoja TANESCO Kajoma, anakuja kufanya wiring kabisa.
Basi mimi naona tu hapo kwenye wali ungenipa basi kwa sababu mimi mwenyewe
Ngoja nikwambie, mimi natakaje jambo hili liishe. Mimi nataka jambo liishe, usikae nalo, umekaa nalo muda mrefu. Unajua usikuogope mtu tofali mpaka inakuwa hivi. Hii muda hii. Muda sana hii, wewe unatakiwa msaada na msaada mimi naumaliza. Yaani hili jambo nadhani hili jambo ndani ya mwezi mmoja linakaa sawa, kwa sababu mimi hapa nikitoka tunamwambia fundi aje.
Mimi si ndo maana nikakucheki wewe.
Aje afanye tathmini, kesho aanze kazi.
Sema kuhusu kisima, mi kisima hapo naweza nikafix.
Nini? Au unasimamia mwenyewe?
Yaani kuna yaani kuna kiasi kama ukinihelp inakuwa chapu.
Sasa mimi sichezi. Sasa hapo mambo ya hela mimi nakuwa mambo ya hela mimi nakuwa situmii.
Unajua huwezi kujenga bila maji.
Yaani mimi ndo mpaka mbona mwaka B na ubia nao kwenye biashara zangu. Ndio maana namwambia, naweza nikamwambia yeye aje.
Wanachimba kisima.
Wanachimba kisima vizuri tu.
Mimi naona wanachimba kangu chilo.
Sasa hiyo ni kampuni kabisa, mimi nina ubia nayo, nina hisa zangu. Ndio maana hata kwa Sungo, umeona huyo Sungo ndio kwambia.
Au hela nyingi nanga, alafu mimi ujue na
Yaani umeona Sungo, mimi sitoi hata hela. Ila mimi naagiza tu pale. Ambia Sungo, niletee tofali kadhaa. Bwana nataka tofali 25,000 naletewa. Nataka tofali 30,000 analetea. Mimi nina ubia nao pale Sungo Enterprises. Wasambazaji wa matofali, simenti. Kwa mimi nina ubia nao sana sana.
Wapo sawa, wapo sawa.
Sasa kama Morogoro yote kaisimamisha yeye nyumba za tofali, matofali yanatoka kwake. Sasa Mvomero yote nani asemjua Sungo? Anaitwa Blight Sungo. Noma sana, ukimwangalia kibonge unaweza kujua mzembe.
Wote tofali anaweza akastendia vizuri.
Tofali analeta hapa, mchanga analeta, kokoto analeta, simenti analeta, nondo analeta, bati analeta, misumari analeta.
Nondo si nini na nini.
Na kenchi mimi namwambia huyo analeta zile.
Sasa kuna kitu kingine. Ujue mimi nilikuwa tayari bajeti ya madirisha na baadhi ya madirisha.
Mbao namwambia analeta. Madirisha yapo basi, madirisha tusipige hesabu, si yapo.
Sasa ni yapo machache. Kwa kama tunaweza hapa mimi ninayo kama matano.
Yako mangapi? Yako mangapi? Matano. Na hapa yanatakiwa madirisha mangapi?
Umeona upande huu wa sebule huku matatu paka hivi kwenye kona kule na huko si mawili kule vyumbani sasa. Sasa
Kwa jumla mangapi yani yanatakiwa? Jumla mangapi yanatakiwa?
na kule ukipata matano na kwa yameisha vyumbani.
Kwa na matano yanatakiwa yaongezeke matano. Keito ana rafiki yake anatengeneza kwa Kisarawe. Yule namwambia tu si mmoja.
Mi nilipoongea na mchizi mwanzoni pale
Keito ana rafiki yake, Keito ana rafiki yake mmoja, mimi najua tuliendaga kwenye harusi yake Tanga. Namwambia yule anakuja na kutengeneza madirisha anakuwekea hapo.
Yatafanana sana yale
Lazima aluminium haijawahi kupishana. Aluminium haijawahi kupishana, inafanana.
yaani na kiasi kidogo ni kuongezea tu pale.
Yaani umesikia swala la hela achana nalo. Yaani hapo natakiwa hii nyumba iishe. Sawa. Mimi ngoja nimwangalie nani, nafika nyumbani hapa, namwangalia fundi. Sawa, namwambia aje, nampa maelekezo, anakuja kufanya tathmini, kesho jambo linaanza.
So, nanga nanga kaka, nyumba yenyewe nimekudanganyishia, mimi nataka hela bwana.
Wewe sasa kaa hapo, angalia jambo liende.